Hivi Munene na Nuhu,
Naam.
ilikuwa kwaje? Mlikutana kutanaje tu mkaanza huu urafiki huu? Ulitugusia kiduchu tu kwamba walikuwa kipindi wakikiongoza kile cha breakfast eh.
Kiingereza ndio. Alafu nikapata nafasi na mimi nikachomekea, manake walitoa nafasi au fursa pale ofisini kwa wafanyakazi wanaokipenda Kiswahili.
Ehe. Ehe. Ehe.
Sasa ikawa mimi kwa kweli nimekizamia, manake unajua niliandikwa na gazeti la Kiswahili la Taifa Leo nikiwa form 2.
Form 2.
Nimeanza kuandika kwenye gazeti la Kiswahili nikiwa darasa la 7, nikitunga mashairi.
Ehe.
Nikitunga mashairi nikiyatuma kwa sanduku la barua na nini na nini mpaka nilipofika Sheikh Khalifa kidato cha kwanza, ikawa mimi sasa naandika ile michezo ya kuigiza.
Mhm.
Kwa hivyo shule ikiwa inahitaji mchezo wa kuigiza, Nuhu yuko wapi?
Mhm.
Kwa hivyo nashukuru Mungu kwamba kufika mwaka wa form 2 wale jamaa wa Nation wakawa wanatafuta mwalimu ambaye anaandika kutoka Sheikh Khalifa.
Mhm.
Sasa huyu walifikiri huyu Nuhu Bakari ni mwalimu.
Walijua ni mwalimu, mwalimu ni mwalimu, kumbe mwanafunzi.
Sasa walivyokuja pale akauliza tunamtaka mwalimu anaitwa Nuhu Bakari. Sasa huyu principal akashangaa akasema mimi simfahamu mwalimu anaitwa hivyo, najua kuna mwanafunzi tu anapenda Kiswahili Kiswahili.
Mwalimu ghushi. Eh. Eh.
Maana kila Jumamosi ilikuwa wenzangu wananifuata, gazeti lishaletwa pale shuleni tayari.
Eh.
Na mle ndani kwenye gazeti pana makala yangu, nilikuwa napiga picha na kakamera kadogo, nikaanza makala ya wajue watangazaji wetu. Kwa maana hiyo nikienda kule Pwani House kule KBC, nikiwa hoji hoji wale jamaa naandika hadithi zao, napiga picha natuma.
Eh. Eh.
Sasa wale kule hawajui kama mimi mwanafunzi, wakahisi labda kuna mwalimu fulani yuko pale.
Mwanafunzi.
Kwa hivyo walivyokuja akamwambia hapana, huyu ni mwanafunzi wa kidato cha pili kwenye shule hii. Basi nikapewa nafasi ile kwamba Jumamosi asubuhi naenda kule Nation Center kule Mombasa. Kipindi hicho nadhani tulikuwa Mapembeni, karibu na Mapembeni pale.
Mm, mm.
So kabla kawajaenda Nkrumah na tena wameshaondoka, lakini kimsingi ni kwamba basi nikawa nakwenda kule hata nilijifunza kutype, kupiga type Nation kwa kweli kipindi hicho.
Kabla hujahamia huko Nkrumah pale pale ofisini.